طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، وبعد. يقول رحمه الله تعالى: الحديث الثامن عشر. Tunaanza hapo eh? Hadithi nambari 18. الحديث الثامن عشر، hadithi nambari 18. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى كما في الأربعين: عن أبي ذر جندب بن جنادة. Msikiti wetu tumeuita jina la sahaba huyu, hadha masjid Abi Dharr Jundub ibn Junada. An Abi Dharr Jundub ibn Junadata wa Abi Abdurrahmani Muadh ibn Jabal radiyallahu anhuma. Hadithi ya 18 ni hii. Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema kutokea kwa Abi Dharr, na hiyo ni kunia yake, jina lake ni Jundub ibn Junada. Kadhalika kutokea kwa Abi Abdurrahman, sahaba mwingine huyu, kunia yake ikiwa ni Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal, ambaye ni Muadh ibn Jabal qaidul ulama radiyallahu anhuma, Allah awaridhie wawili hao. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala, amesema: ittaqillaha, muogope Allah. Ittaqillaha, muogope Allah, ayuha almuslim, haithuma kunta, mahala popote ambapo utakapokuwa. Haithuma kunta, mahala popote ambapo utakapokuwa. Ittaqillaha, muogope Allah, ayuha almuslim, haithuma kunta, mahala popote ambapo utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, na lifuatishe baya kwa kufanya zuri. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, na lifuatishe baya kwa kufanya zuri. Tamhuha, zuri litafuta hilo baya. Tamhuha, zuri litafuta hilo baya. Tamhuha, zuri litafuta hilo baya. Wa hadha min lutfi Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi wa min husni wa mahasini hadha ad-din. Na hii ni katika upole wake Allah azza wa jalla kwa viumbe. Bali jambo hili laonyesha uzuri wa dini ya Kiislamu na wepesi wake. Ikiwa kuna mabaya uliteleza ukayafanya, ima kwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala au kwenye kuwakosea viumbe, basi kithirisha mazuri. Allah hujalia yale mazuri yakafuta yale mabaya. Naam, hata maisha yako na jamii, kama kuna mabaya uliyafanya jamii ikakuchukia, basi kithirisha mazuri, Allah huyarudisha yale mahaba ya watu kwako. Wa khaliqin nasa, na amiliana na watu, itaamal ma'ahum. Wa khaliqin nasa, na amiliana na watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia nzuri.
Wa khaliqin nasa ay taamal ma'ahum, naamiliana na watu bikhuluqin hasanin, kwa tabia nzuri. Al-amanatu, uaminifu, wasidqu, ukweli, wallutfu, upole, waljudu walkaram, kutoa na ukarimu, wa hifdhu sir, kuhifadhi siri, na mfano wa hayo katika tabia nzuri. Taamal na watu katika hilo. Rawahu Tirmidhi, kaipokea Tirmidhi, waqal, na akasema alimamu Tirmidhi, hadithun hasanun, hii ni hadithi hasan. Wa fi ba'dhi nusakhi, na katika baadhi ya andiko au ya chapa. Wa fi ba'dhi nusakhi, na katika baadhi ya chapa za hiyo Sunani Tirmidhi imekuja hasanun sahihun, imekuja hivyo tu, imekuja ni hasan na ni sahih. Na hiyo kauli kwa Alimamu Tirmidhi inafahamika muradi wake. Alhadithu tasiu ashara, hadithi nambari 19, an Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal. Hadithi nambari 19, barakallahu fikun, ni kutokea kwa Abil Abbas, ndiyo kunia yake hiyo, jina lake ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawman, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kipando. Kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kipando. Lazima uweke mbele hiyo, ay fawqa dabba. Na wanasema kipando hiki ilikuwa ni ule baghlu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ana baghla, alikuwa ana nyumbu ahdaha ilaihi almuqawqis. Muqawqis alimpa zawadi mfalme wa Kifursi yule, Alimpa zawadi Mtume alayhi salam wa baghla. Wengine wanasema alikuwa akiitwa Daldal, Baghlatu nabii sallallahu alayhi wasallam, akiitwaje? Daldal, jina la yule nyumbu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema alikuwa ni yule baghla wake ambaye alimpata kutokea kwa Kasra kule. Wengine wanasema alikuwa ni yule ngamia wake Alqaswa, ngamia mtiifu wa Mtume wa sallam, akiitwaje? Alqaswa, ngamia mtiifu wa Mtume alayhi salam, alikuwa akipendwa na Uislamu, kizunguka katika mji wa Madina na kula kwa raha kabisa kipando cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini wengi wamesema ni baghla. Kwa hivyo kuntu khalfa an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tafsirieni hapo Jamaa, tafsirini hapo. Nataka hapo mwisho hapo, nilikuwa katika kipando. Yauman, siku fulani. Yauman, siku fulani. Mtume alayhi salam alikuwa na Abdullah bin Abbas akiwa amempakia nyuma yake. Mtume yuko mbele na Abdullah bin Abbas kakaa kwa nyuma juu ya kipando. Wengine wasema yahtamil, inawezekana pia Abdullah bin Abbas alikuwa anatembea nyuma ya hicho kipando kwa miguu yake. Na maelezo ya kwanza ni ashhar, ya mashuhuri zaidi, walikuwa wote wako juu ya kipando. Faqal, akasema, yani Mtume alayhi salam, ya ghulamu, Ewe kijana. Alghulam wanasema ni asabiyu baada alfitami ila 9 sinin, ni kibarobaro toka kimeachishwa kunyonya mpaka kufikia miaka 9. Kijana kijibarobaro kidogo. Ya ghulamu, ewe kijana, kijana mdogo kabisa, hata hajabaligh bado, yuko chini ya miaka 9. Inni uallimuka kalimatin, hakika mimi ninakufundisha wewe maneno. Kwa maana ni mambo mengi nakufunza hapa, ni sentensi zenye vifungu vya maneno ya maana kabisa. Inni uallimuka kalimatin, hakika mimi ninakufundisha wewe maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah atakuhifadhi wewe. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah atakuhifadhi wewe. Hifadhi mipaka yake, hifadhi dini yake, basi na yeye atakuhifadhi katika mambo yako. Ihfadhillaha, muhifadhi Allah, tajidhu tujahak, utamkuta yeye mbele yako, ay amamak, tujahak amamak. Wengine wanasema tajidhu tujahak, utamkuta yeye katika uelekea wako kule uliko. Tajidhu tujahak, utamkuta yeye katika uelekea wako, ay amamak. Lakini riwaya amama imekuja. Idha saalta, na pindi utakapoomba, una maombi yoyote, una shida, fasalillaha, basi muombe Allah. Idha saalta, na pindi utakapoomba, fasalillaha, muombe Allah. Wa idha sta'anta, na pindi utakapoomba msaada, wa idha sta'anta, na pindi utakapoomba msaada, fasta'in billahi, omba msaada kwa Allah. Fasta'in billahi, omba msaada kwa Allah. Maneno hayo mazito sana anafundishwa radhiyallahu ta'ala anhu akiwa ni mtoto mdogo sana. Hebu angalia ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtoto kama huyu anamezeshwa itikadi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamezeshwa athiqatu billah, kuwa na imani na Mola wake na kumtegemea Mola wake. Anafundishwa misingi ya tauhid. Unapoomba wewe muombe Mola wako, unapotaka msaada mtake msaada Allah. Mtoto ambaye yuko chini ya miaka 9. Leo tunawaambia watoto wetu mambo haya. Sisi tuna watoto walillahi alhamd, sisi tunawahusia mambo gani? Kweli mambo haya imani wa tauhid wa muraqabatullah ni mambo ambayo tunawafundisha watoto wetu kweli? La, wengi wetu tumeghafilika na hili sana. Watoto wetu wanapoanza kuzungumza na kupata ufahamu, wanahifadhishwa vitu vya ajabu kabisa, vya ajabu kabisa, majina ya magari, magemu ya kwenye simu, ndio vitu hivyo walivyohifadhi. Astaghfirullah, baadhi ya watoto katika nyumba za watu walio mbali na dini wanahifadhi miziki, maana ndio yenye kupigwa saa zote nyumbani. Kitoto kidogo kinaimba na kucheza bwana. Wengine wanahifadhi matusi kutoka kwa wazazi wao. Pana wanawake wanatukana watoto kweli kweli, tukana mtoto anameza tu yale matusi, alafu wetu unashangaa akienda shule kwamba anatukana wenzake na kutukana walimu. Unashangaa nini? Ukiitwa shule, mtoto wako bwana anatukana, ah, huyu ameanza lini? Eti unajitea kwa hoji walimu. Wewe je? Maneno yamekutoka tu, akiangusha kitu tayari analo.
Bali ukawatukana mpaka wazazi wake, ukamtajia mashangazi zake, muone kama shangazi yake nani sijui natajwa hapa, kichwa cha shangazi yako sijui cha bibi yako. Hii ni kazi ya wanawake. Umenisimamia hapo kama baba yako, sasa wewe baba ataheshimika kweli? Tabia mbaya hiyo, tukthirna laana, ndio hiyo katika mambo ambayo yamewafanya wanawake wengi Mtume alayhi salamu watakuwa ni watu wa motoni kwa kukithirisha kutusi. Hebu punguzeni hilo jambo wanawake wa Kiislamu, na liwacheni. Zungumzeni maneno mazuri, badilisheni yale matusi kwa dua. Amevunja kikombe, sema subhanallah, mtoto wangu, Allah akusamehe wewe, utatufilisi sisi sasa. Vikombe vyote unavunja wewe, sio tusi kwa sababu tu ya glasi ambayo hata wewe unaweza ukavunja alafu ujitukani. Unavunja sana wewe, ukivunja unajipa udhuru kwa sababu ni mama. Tubadilikeni hapo. Hebu angalia malezi haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayatoa kwa vijana. Mtoto mdogo anaanza kumezeshwa itikadi kwa Allah. Ha? Ama wewe unammezesha mtoto chuki pengine. Ha? Mtoto anamezeshwa chuki, usimuone baba yako vile, usimuone vile, mimi ninapata tabu. Mtoto mdogo tunamvumilia tu yule babako, yuko kadha, yuko kadha. Mtoto anamwangalia baba yake vibaya kwa sababu umemmezesha wewe. Sikwambii mkitengana kidogo, ikawa sasa mmetengana mathalan, hakuna wema tena. Hata kama huyo bwana anatuma fedha, anajitahidi kutoa ada, wako wenye kufika na mambo haya, yule mwanamke anajitia ni yeye. Si unaona mwanangu ninavyoteseka na wewe, baba yako unamuona hapa, unamuona hapa. Mtoto anajenga chuki. Hebu acheni tabia mbaya hiyo, tabia mbaya hiyo. Kuna mambo watoto hawaambiwi, wanayahifadhi. Mwanamke bora hamuharibu mtoto wake, unapandikiza chuki wewe. Na kama kuna mambo yapo ya kimakosa, basi usimuhifadhishe mtoto. Ndio maana ukawa mzazi uwe na kifua kipana. Kuna mambo ya meze ni baina yako na wewe mume wako au na mtalaka wako. Usimtie mambo mengine huyu mtoto ambaye yuko safi moyo wake, pengine anaheshimiana na wazazi wake. Na kama ni baba, usimtie maneno mtoto wako akamchukia mama yake kwa sababu mmeachana na mama yake, kwa sababu kuna mambo mlifanyia na mama yake. Yule ni mama yake na yule mtoto. Wewe si una mama yako pia, mbona umchukii? Mbona mama yako hana dini? Anajulikana mama yako hana dini kabisa, pengine kafiri, mbona humchukii? Lakini yule mtoto wako unamjengesha chuki, amchukie mama yake kwa sababu tu umempa talaka. Usikanyage kule kabisa, usiende kule, mcharuko yule, eh? Mtu anamwambia mtoto wake, mama yako mcharuko, usiende kabisa kule, usipite kwake. Wao umeisahau haki ya mama, eh? Kuna lugha za kuzungumza, sio hiyo. Kwa hiyo sisi tumeshindwa kuwamezesha watoto wetu itikadi hizi, badala yake vifua vya watoto wetu, wallahu almusta'an, vimebeba chuki, maovu, matatizo. Tujifunze hapa, eh? Wa idha sta'anta fasta'in billah. Alafu hebu angalia haya maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamueleza mtoto sasa baada ya hapo. Wa'lam, nafahamu ewe kijana, wa'lam, nafahamu, anna al-ummata, hakika umma wote, al-umma jamaa, umma wote, anna al-ummata, hakika umma wote, law ijtama'at, lao ukijikusanya, law ijtama'at, lao ukijikusanya huo umma, ala an yanfa'uka bishay'in, ala an yanfa'uka bishay'in, juu ya kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, ala an yanfa'uka bishay'in, juu ya kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, ala an yanfa'uka bishay'in, juu ya kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, lam yanfa'uk, Hawatakunufaisha wewe. Lam yanfa'uk, hawatakunufaisha wewe. Na wengine husema lam yanfa'uk, hawakunufaishi wewe, ni sawa. Lam yanfa'uk, hawatakunufaisha wewe, illa bishai'in, isipokuwa kwa kitu ambacho, illa bishai'in, isipokuwa kwa kitu ambacho qad katabahu Allahu lak. Illa bishai'in, isipokuwa kwa kitu ambacho qad katabahu Allahu lak, kwa hakika amekiandika kitu hicho Allah kwako wewe. Qad katabahu Allahu lak, kwa hakika amekiandika kitu hicho Allah kwako wewe. Ikiwa ni manfaa, basi hakuna ya ziada, utapata yale yale ambayo Allah ameandika uyapate, hata kama watu wa umma wote wakisaidiana wewe kupata manufaa hayo. Yani yatarabba hadha alghulam ala alimani bima qaddarahu Allah lah, analeleka huyu kijana juu ya imani ya kile ambacho Allah amemkadiria. Anakuwa ni mtulivu katika hali aliyokuwa nayo. Na hili jambo la hakika, wako watu wanapambaniwa ili wanufaike, ndugu, jamaa na marafiki, wakampambania, wakamchangia mitaji, wakafanya hichi, wakamtengenezea ofisi, lakini wapi? Baada ya mwaka mmoja anawatolea macho tena, wanaitana tena, pambana, sikio la kufa hilo, wapi? Mara nyingine ni makadir jamaa. Wa in ijtama'u, na ikiwa watakusanyika hawa watu wa umma. Wa in ijtama'u, na ikiwa watakusanyika hawa watu wa umma, ala an yadurruka bishai'in, juu ya kukudhuru wewe kwa kitu chochote. Ala an yadurruka bishai'in, juu ya kukudhuru wewe kwa kitu chochote. Lam yadurruk, hawatokudhuru, kwa maana madhara hayatakufika. Lam yadurruk, hawatokudhuru, illa bishai'in, illa kwa kitu ambacho qad katabahu Allahu alaika, kwa hakika amekiandika Allah kitu hicho dhidi yako. Qad katabahu Allahu alaika, kwa hakika amekiandika Allah kitu hicho dhidi yako, kwa maana kikukute kama madhara, udhurike nacho, kitakuwa ni hicho hicho, eh? Na wala hakuna madhara mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo wakijikusanya na wakipanga mipango ya kukudhuru wewe kwa jambo fulani, labda kuna njama za kukuua, njama za kukufilisi, kuna njama za kukuchafua kwa watu wako na mfano wa hayo katika mambo mabaya, basi madhara wewe ya hizo njama zao hayatokupata ila yale ambayo Allah ameandika yakupate. Kwa maana yangekupata bila hata wao kukusanyika. Sana sana wanajisumbua tu, lakini wewe utafikwa na madhara yale ambayo Allah ameyataka na ameshayaandika kwako, si yale ambayo wanayataka wao. Na wallahi huu ni mlango mkubwa sana katika milango ya kuamini qadar, na jambo hili ni stara kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwetu sisi viumbe. Lau watu wangekuwa wanadhurika kwa namna wenzao wanavyotamani, subhanallah, watu wangeangamia shekhe, watu wangeangamia. Wako watu hawawatakii wenzao kheri kabisa. Mtu akikaa anampangia njama mwenzake, atakufa lini yule? Mbona haumwi eh? Asema rufi'atil aqlamu, zimenyanyuliwa kalamu zile za kuandika maqadir alkhalaiq, makadirio ya viumbe. Rufi'atil aqlamu, zimenyanyuliwa kalamu, haziandiki tena, kuandika kumemalizika tayari. Wajaffati suhufu, na yamekauka madaftari, ad-dafatir. Wajaffati suhufu, na yamekauka madaftari, ule wino ulioandikwa pia umekauka, kwa maana istaqarrat almaqadir, yashatulizana makadirio ya watu. Na hapa maandishi yaliyokusudiwa hapa na daftari ambayo limekusudiwa hapa lililoandika ni al-lawhu al-mahfudh, ni hiyo al-lawhu al-mahfudh, kitabu ambacho kipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala, hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi na akasema hadithun hasanun sahihun, hadithi hii ni hasan na ni sahihi vile vile. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, na katika riwaya isiyokuwa ya Tirmidhi. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, na katika riwaya isiyokuwa ya Tirmidhi, kwa maana ya maimamu wengine wa hadithi imekuja hivi: ihfadhillaha, muhifadhi Mola wako, muhifadhi Allah. Ihfadhillaha, muhifadhi Allah. Tajidhu amamak, utamkuta yeye mbele yako. Wengine nasema utampata, eh? Tajidhu amamak, utampata yeye mbele yako. Taarraf ila Allahi fi rakhai, taarraf ila Allahi, jitambulishe kwa Allah, jikombe kombe, jipendekeze huko. Tahabbab ilaihi, taarraf ila Allahi, jitambulishe kwa Allah. Fi rakhai, katika wakati wa starehe, wakati wa raha na mafaida na faida, wakati wa shibe na utajiri, ndio arrakha. Fi rakhai, wakati wa raha. Yaarifka fi shidda, atakutambua wewe katika wakati wa shida, wakati wa dhiki. Yaarifka fi shidda, atakutambua wewe katika wakati wa shida. Allah subhanahu wa ta'ala, ukijipendekeza kwake ukamwabudu na kumnyenyekea wakati una hali nzuri, kama ni kutoa ukatoa ukasaidia, basi Allah hatakusahau wakati wa shida yako, na yeye atakusaidia na kukunusuru wewe wakati wa shida. Tabia njema sana hii katika ibada. Wa'lam, nafahamu, anna ma akhtaaka, kwamba hakika lile ambalo limekukosa wewe. Wa'lam, nafahamu, anna ma akhtaaka, kwamba hakika lile ambalo limekukosa wewe, lam yakun liyusibaka, lisingekuwa ni lenye kukupata wewe. Lam yakun liyusibaka, lisingekuwa ni lenye kukupata wewe. Maadamu limekukosa ndio ishaandikwa hivyo, haliwezi kukupata. Lam yakun liyusibaka, lisingekuwa ni lenye kukupata wewe. Wama asabaka, na ile ambalo limekupata wewe. Lam yakun liyukhtiaka, lisingekuwa ni lenye kukukosa wewe. Wama asabaka, na ile ambalo limekupata wewe, limekusibu katika matatizo na misiba mbalimbali, eh? Lam yakun liyukhtiaka, lisingekuwa ni lenye kukukosa wewe, kwa maana yashaandikwa hayo kwako. Usianze hizo lau lau, laiti laiti, zinafungua mlango wa sheitani. Wa'lam, nafahamu, anna an-nasra ma'a sabri, kwamba hakika nusra iko pamoja na subira. Wa'lam, nafahamu, anna an-nasra ma'a sabri, hakika nusra iko pamoja na subira, vinaambatana. Nusra siku zote imeendelea kuwaandama wale wenye subra ambao wanaweza kuyavumilia mambo, basi kheri huwajia.
Wa anna alfaraja, na hakika faraja, maa alkarbi, iko pamoja na matatizo. Wa anna alfaraja maa alkarbi, na hakika faraja iko pamoja na matatizo. Innamal usri yusra, uzito bwana una wepesi wake. Kwa hivyo usione kwamba uko katika dhiki tu, wepesi unakuja. Wa anna ma'al usri yusra, na kwamba hakika uko pamoja na uzito wepesi. Wa anna ma'al usri yusra, na kwamba hakika uko pamoja na uzito wepesi. Baada ya uzito ni wepesi, vinaambatana. Adhim. Ni hadithi hii ina mafundisho mengi sana, imebeba mambo mengi. Tumalizie na moja. Alhadithu al-20, hadithi ya 20 min hadha almatn alazim al-arba'un an-nawawiyya an Abi Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Ansari البدري رضي الله عنه قال عن أبي مسعود، kutokea kwa Abi Mas'ud, huyu ni Abu Mas'ud na sio Ibn Mas'ud Uqba ibn Amri ambaye jina lake ni Uqba ibn Amri al-Ansari al-Badri, ambaye ni al-Ansari tena al-Badri, kwa maana aliyeshiriki vita vya Badri, ni katika waliokuwemo. Radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimwendee yeye. Qal, amesema Abu Mas'ud qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna mimma, hakika miongoni mwa jambo ambalo, inna mimma, hakika miongoni mwa jambo ambalo, adraka nnasu, wamelidiriki watu, kwa maana watu wamelikuta. Adraka nnasu, wamelidiriki watu, min kalami nubuwati alula, miongoni mwa maneno ya unabii wa mwanzo. Min kalami nubuwati alula, miongoni mwa maneno ya unabii wa mwanzo. Hapa wanasema maulama, yushiru an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila anna hadha al-amra ma'thurun min al-anbiya al-mutaqaddimin wa baqiya fi an-nas, kwamba anaashiria Mtume alayhi salam kwamba hili jambo ambalo anataka kulitaja limepokelewa ma'thurun min al-anbiya al-mutaqaddimin, kutokea kwa manabii waliotangulia. Kwa hivyo jambo hilo liko kwa watu, linazunguka baina yao, ndio maana yake. Inna mimma, hakika miongoni mwa jambo ambalo, adraka nnasu, wamelidiriki watu, min kalami nubuwati alula, miongoni mwa maneno ya unabii wa mwanzo, maneno yaliyochukuliwa kutoka manabii yakabakia kwa watu yakiendelea kuzungumzwa. Miongoni mwa hayo, idha lam tastahyi, idha lam tastahyi, pindi usipoona haya. Idha lam tastahyi, pindi usipoona haya, usipopata na haya. Fasna ma shi'ta, basi fanya lile ambalo unataka. Fasna ma shi'ta, basi fanya lile ambalo unataka. Idha lam tastahi, pindi usipoona haya. Fasna ma shi'ta, Basi fanya ile ambalo unataka. Hadha alhadith fi hadha almawdi' kharaja makhraj alwa'id. Hii ni lugha ya kukemea, si kwa maana unaruhusiwa sasa, kwa maana wewe unaruhusa kufanya kile utakalo. Hii ni lugha ya kukemea, na ni lugha wanasema watu wa pwani ya kukueleza jambo lako umeachwa nalo. Wewe si kisoi, si uelewi wewe. Haya, ukisikia maneno hayo si kwamba na wewe uvimbe kichwa, nashukuru umeniruhusu. Haya sasa utakuwa hujui Kiswahili. Si tumekukanya wewe, usikii, tumekwambia usiende kule, Haya nenda. Sasa sio kwamba ukisikia hivyo na wewe wapanda gari naenda sasa, itakuwa huna akili. Hapo wanakukanya usiende, tusikilize. Ndio hiyo idha lam tastahi fasna ma shita. Hii wallah, kwa maana alhayau khuluqun karimun adhimun, kwa maana kuona haya ni tabia tukufu sana, tabia kubwa sana, na watu wanapata kheri nyingi sana na zinakuwa imani zao kwa sababu ya haya. Pia tunafahamu kwamba mtu kukosa haya ni hatari. Mtu aliyekosa haya anaweza akafanya lolote bila kujali madhara yake. Ndio maana tabia hii ya kuona haya, hata kama hatunayo sisi kimaumbile, hatuna, labda kimaumbile wewe ulivyo ni uso wa mbuzi, yani wewe huna haya. Jitahidi kuichuma tabia hii, kwa sababu itakulinda biidhnillahi alkarim na shari nyingi, na itakufungulia milango mingi ya kheri. Wa hadha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari, ameipokea hadithi hii al-Imam al-Bukhari. Inatosha hiyo, kwa sababu muda wetu hapa nao umekwisha. Hii ni saa 6 hii. Tayib, alhamdulillah.